Na msikilizaji, hapa tuko katika kijiji cha Kasonga kilichopo katika makazi ya wakimbizi ya Kyangwali, na hapa mbele yangu kuna mama mmoja ambaye nimemkuta akikaanga samaki. Mama, habari za asubuhi.
Ni mzuri kidogo, maisha iko endelea tu mubaya.
Unaitwa nani?
Naitwa Waisange Kumbula.
Mama Waisange, tayari nimefahamishwa kwamba wewe ni mgonjwa wa kisukari. Hali ikoje sasa? Maisha yako yako namna gani?
Madawa ilikuwa inapatikana, ilikuwa tusaidia madawa, tukaanza kupita watu tuletea madawa tunakunywa, ilikuwa nasaidia pole pole. Hatukuwa tunaleta shukrani kwa minganga wote.
Virusi vya korona vilipotangazwa kulipuka hapa Uganda, maisha yako yalibadilika namna gani?
Coronavirus inavuluka kwa sababu sikuwa hata naenda kubari. Sikuwa hata nauza tena samaki. Modela kwenda kubari njia banafunga baskari ukapita bananuchapa fimbo mzuri mzuri, modela kupata vitu ikukua tena. Njoo ile ilikuwa magumu kwa sababu tuko ngani ya sukari, kwa sababu juu upate ile kununua ile babilolo ya buchungu buchungu, hakuna pesa na pesa. Na pesa ya mupokero ku inaisha, vitu ilikuwa inapanda bei, juu hakuna kebitu haipatikani tena, mafuta inapanda, chumvi haionekana, mabitu vya mingi, hatuka tuliteseka sana.
Kuna neno lolote ambalo naweza kuambia watu wengine ambao hawajapata ugonjwa huo kujikinga?
Ambia tu ya kwamba baheshimie gizi minganga biko nasema na bakunya madawa, sikatale madawa ya kuona keju sukari siishe kwangu moto nikae tuna hapana. Ume kuchunga uhai gizi Mungu anasema ujichunge naye vile atakuchunga. Wakati unachunga uhai yako, Mungu atakuchunga na wewe. Baheshimie mamlaka minganga biko nasema. Basi katale ile mamlaka minganga biko nasema. Mashauri hapo ni ya vizuri na madawa ile wakwenda kunya hayo.
Nimekupata hapo ukikaanga samaki, hiyo ni biashara yako, unaifanya vipi?
Nafanya biashara hii sio yangu, mimi nasaidia tu bananilipaka mie mtwaro 2 kwa mwezi, kwa sababu tu nisaidia na ile kamupo mimi nachanga inasaidia mimi na batoto yangu. 20,000 kwa mwezi ndio bananilipa. Biashara inanisaidia kwa sababu wakati tunaifanya hivi batoto banakula mzuri sana. Banakula sombe na kasamaki pembeni na ukalinga. Tunapata tena 1000 kununua sabuni wala mafuta wala taka nguo, kwa sababu tusikuwa wakimbizi ya buchafu. Yaani tulikuwa wakimbizi wenyewe wa kutakata sana, binye kukuwa na usafi. Gizi tulikuwa kwa Kongo. Na tuko na furaha sana gizi banatupokea hapa Kyangwali, tunaishi mzuri sana.
Samaki mnawapata wapi, mnawatoa wapi na mnawauza wapi?
Natoka kubali sasa hivi, njoo samaki mimi napika naye njoo hayo hizi. Sasa nabakia nisukure, nitie vitu vizuri vizuri ndani kwa sababu watu kabisa bafurahi naye, ikue butamu sana. Ikue sasa bien soigné. Hapa ni samaki ya mzuri sana. Hapa tunakalinga ndolo, samaki, frite, ni vitu mingi mingi vya kufurahisha wakimbizi. Mwenyewe kwa tana 1000 anakula, 500 anakula, 200 anakula, bei yote inaanza chini mpaka juu.